Kwa mara ya mwisho nchi ya Tanzania ilikuwa na mgonjwa wa polio mwaka 1996, na ilipofika Disemba 2015 Tanzania ilithibitishwa kuwa nchi isiyo na ugonjwa wa polio. Kutokana na mwingiliano wa wananchi baina ya Tanzania na Malawi na tathmini iliyofanyika na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani, nchi yetu ilionekana ni miongoni mwa nchi zilizo katika hatari kubwa ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa polio endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa.
Ndugu zangu, kama tunavyojua na tulivyoelezwa, chanjo hii ina historia ndefu, lakini tumelazimika kurejea zoezi hili baada ya kuona wenzetu wa Malawi wamepata matatizo kidogo juu ya ugonjwa huu wa polio, na naambiwa hii ni awamu ya pili. Niwaombe watumishi wote wa sekta ya afya tutoe huduma hii kikamilifu, tupate takwimu sahihi, tuendelee kutoa elimu hiyo, viongozi wote tuendelee kuelimisha ili zoezi hili liwe na manufaa kwa jamii yetu.
Nimeona ni vyema nimlete mtoto wangu hapa kupata chanjo kwa ajili ya kuzuia magonjwa kama kupooza na kifo. Ndio maana nimeona ni vyema nimlete mtoto wangu kupata chanjo hii.
Baada ya kusikia matangazo ya chanjo za ugonjwa wa polio, ndio nimeamua nimlete mtoto wangu kwa ajili ya hayo maradhi, maana tumesikia ni ugonjwa hatari, na ndio maana tumeamua kufanya hivyo kwa ajili ya kinga kwa watoto.
Kama ulivyosema, polio ni Kiingereza, lakini kwa Kiswahili kwamba ni ugonjwa ambao unasababisha matatizo ya watoto kupooza, matokeo yake wanashindwa kutembea. Kwa hiyo endapo mzazi atazembea kumleta mwanae kupata chanjo hii, ndio ule ugonjwa sasa unaweza ukampata kwa sababu ya shida ambazo zinajitokeza kutokana na madhara ya huu ugonjwa.